Wapendwa ndugu zangu katika Kristo, Mhashamu Baba Askofu Anthony Lagwen, Baba Askofu wa Jimbo la Mbulu, Wahashamu maaskofu wakuu wote mliopo hapa, wahashamu maaskofu ambao mnaadhimisha mwaka huu jubilei ya miaka 25 ya upadre, nanyi maaskofu wengine wote, ndugu zangu mapadre, waamini watawa, wageni mashuhuri waalikwa, ndugu zangu waamini walei, akina baba na akina mama, nanyi vijana wote mlioko hapa, wavulana kwa wasichana, pamoja na waheshimiwa watoto wetu wanaotuangalia kila upande kutoka kila kona ya kanisa hili, nanyi nyote ambao mmealikwa kushiriki katika ibada hii au adhimisho hili la jubilei ya Baba Askofu Anthony Lagwen, na wasalimu ninyi nyote kwa jina la Kristo Bwana na mkombozi wetu. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Wapendwa, mimi nasimama hapa tu kwa kuombwa na Baba Askofu Anthony Lagwen kusema neno katika adhimisho hili, ambapo anamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kumwezesha kuishi, kwanza kupokea na kuishi maisha ya upadre na kutekeleza utume wa kipadre kwa miaka 25. Mimi mwenyewe najiuliza na nilijiuliza aliponiomba nifanye hivyo. Kwa kweli sikutaka kumuuliza kwamba kwa nini unafanya hivyo, lakini kwa ndani nilitafakari kidogo na nikafikiri kwamba bila shaka ameona huyu mzee wa wazee wa wazee wa rika la maaskofu Tanzania aseme kitu. Na tazama, ndugu zangu wapendwa, niko mbele yenu si kwa sababu baba hakupata mtu ambaye angefanya hata vizuri zaidi na zaidi kuliko mimi, au ambaye anastahili kusema neno hilo kuliko mimi, lakini kwa heshima yake kwetu sisi wazee akasema hebu huyu mzee ajitokeze mbele aseme anachosema, hata kama atajirudia hapa na pale haidhuru, mradi tu ile heshima aliyonayo kwa watu wote na hata wazee iwe imetimilika ndani yake. Niseme asante sana Baba Askofu kwa kunipa heshima hii ambayo mimi sistahili hata kidogo. Mimi mwenyewe, kwa wale wasionifahamu, naitwa Josaphat Louis Lebulu, ndilo jina langu. Nikiwa mzee katika uaskofu kuliko wazee wengine wote hapa Tanzania, ninasema neno hili la kumshukuru Mungu. Baba wa mbinguni, katika wema wako na katika utakatifu wako, ninajiweka mbele yako, mbele ya kadamnasi hii, waamini wako Watoto wako wa jimbo la Mbulu walioko hapa, walioko huko nje na wale wengine ambao hawakufika lakini wanaweza kupokea ujumbe huu kwa njia ya radio au kwa njia ya mitandao mingine. Na kuomba Bwana ubariki watu wako hawa. Mbariki kiongozi wao Baba Askofu Anthony Lagwen ambaye umemteua ili awe mchungaji mkuu wa jimbo hili. Leo tunasimama hapa tukimshukuru Mungu pamoja naye kwa kumjalia uzima, uhai na uwezo wa kufanya kazi yako kama padre kwa miaka 25. Tunapenda kusema asante na mambo mengine mengi kabisa umewavuvia watu wako, watawa, walei na mapadre, wakajiandaa kwa adhimisho hili la kukuambia tu asante Baba kwa wema wako, asante kwa ukarimu wako, asante pia kwa zawadi ya upadre katika kanisa na hasa katika nafsi ya baba yetu huyu Anthony Lagwen. Tunapenda tuseme asante. Weka maneno yako kinywani mwangu ili niwaambie wale watu wako unavyotaka, kile tu unachotaka na sio kitu kingine. Roho wa Mungu akaijaze dunia, ulimwengu na mahali hapa patakasike kwa ajili ya kulipokea neno lako. Baba Anthony, bila shaka haikuwa kitu kidogo kusema hebu nikubali kuadhimisha jubilei ya miaka 25 ya upadre pamoja na wanangu, na pia niwaalike wenzangu katika upadre, nao wenyewe tuwemo kwa pamoja katika kumshukuru Mungu kwa zawadi hii kubwa aliyoitoa, sio tu kwa ajili ya kanisa, maana upadre sio tu kwa ajili ya kanisa, bali kwa ajili ya watu wako wote. Wewe mwenyewe umependa na kumteua na kumweka mpaka siku hii ya leo anapofikia nafasi ya kusema asante Mungu kwa zawadi hii. Lakini kitu ambacho kimenishangaza ndugu zangu, na hata wengine walioko hapa, waliokaa hapa, kila mahali tunapokwenda kuadhimisha jubilei, hasa jubilei ya mapadri, ya watawa, ya maaskofu, watu hawakosi hata kidogo kusoma somo lile linalotoka katika kitabu cha Walawi sura ya 25 aya ya 8 mpaka ya 20, pale ambapo Mwenyezi Mungu ameitangaza jubilei na kueleza maana ya jubilei. Basi watu wanapohubiri wanaeleza jubilei ni nini, jubilei ni nini, jubilei ni nini. Halafu mwishoni wanatuambiaje? Wanatuambia ni lile la mgambo linapolia uu. Alafu watu wanauliza kuna nini? Kuna jambo. La mgambo likilia kuna jambo, ni jubilei. Ndivyo tunavyohubiri. Nilisubiri nikasema labda Baba Anthony ataniambia mimi nimechagua somo hili. Hakuchagua somo hilo. Kwa hivyo niliweka alama ya kujiuliza na alama ya kushangaa kwa nini. Nikaanza kutafuta Baba Anthony, nikaona umependa kutushirikisha mang'amuzi yako. Na ninaposema mang'amuzi ni kile tunachokionja.
Ulipenda kutushirikisha mang'amuzi yako ya upadre na maisha ya upadre katika kipindi cha miaka 25. Na wewe umeona, na katika tafakari yako ulivyoonja, ukijua upadre ni nini, ni ukuhani, na ukuhani ni nini? Ukuhani na jukumu la ukuhani ni kuwa kitu kimoja na Mungu. Yaani ni hiyo tu, kuwa kitu kimoja na Mungu, halafu kufanya juu chini ili wengine nao waweze kuwa kitu kimoja na Mungu. Nikaona huyu baba katika mang'amuzi yake na katika utume wake katika jimbo letu la Mbulu ameona na kumtambua Nabii Isaya, wito wake na mahubiri yake kwamba yataeleza hayo mang'amuzi yaliyomo ndani yake. Hivyo ndivyo nilivyoelewa. Na hata watoto walipotusomea leo somo la kwanza kutoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 63 aya ile ya 7 tu mpaka ya 9, wanaeleza jinsi Mungu alivyo mwema na jinsi anavyowapenda watu na jinsi anavyowabeba kama baba anavyombeba mtoto na jinsi yeye mwenyewe anavyokuja kuwaokoa watu wake. Nikasema naam, Baba Anthony amependa kushirikisha mang'amuzi yake ya ukuhani, ya kuwa padre kama kuhani ambaye anapaswa kuungana na Mwenyezi Mungu katika yote na kufanya juu chini ili wengine nao waweze kuwa kitu kimoja na Mungu. Ameona afadhali arejee mahubiri ya Nabii Isaya. Ndugu zangu wapendwa, wote tuliokuja kumpongeza baba yetu na vile vile kuwapongeza wale ambao wamepokea upadre kama zawadi ya Kristo kutoka kwa Mungu kwa ajili ya watu wake wote bila ubaguzi wa aina yoyote ile, ninapenda niwaambieni kwamba baba huyu anapenda kuwashirikisha mang'amuzi yake kwamba utume wake kama padre na maisha yake ya kipadre yamevuviwa na kuelekezwa vizuri sana na wito wa Nabii Isaya, utume wake Nabii Isaya na tumaini alilokuwa nalo Nabii Isaya. Tunavyofundishwa katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya kwanza tu mpaka ya 39, huyu nabii hana mengine, anahubiri kwa uzito kuelekeza kwamba kile wana wa Israeli wanachokitafuta, yaani vurugu iliyokuwa kati ya falme ya kaskazini na falme ya kusini, Israeli na ufalme wa Yuda, ambayo ilikuwa inamwogopa mfalme hodari sana wakati ule kutoka Ashuru. Mwaka upi? Mwaka wa 750 mpaka mwaka wa 700 kabla ya kuzaliwa Bwana wetu Yesu Kristo. Anaona sehemu ya kwanza, bila shaka baba yetu na mchungaji wetu Anthony Lagwen ameona na kutuonya kwamba Kama Nabii Isaya alivyohubiri, mfuateni Mungu, msitafute kuweka urafiki na watu ambao na wafalme watakaowasaidia nje nje tu, lakini baadaye mambo yatakuwa magumu sana. Akafanyaje? Wao wakakataa, na kwa sababu walikataa, walionja lile joto la jiwe, walipelekwa uhamishoni Babeli, nchi yao ikateketezwa na hawakuwa na chochote. Bado Nabii Isaya katika mahubiri yake, kama huyu ndugu yetu alivyoyapokea, akaendelea tu na kazi yake ya kuwatia watu tumaini. Mungemfuata Mungu mngepona, lakini msikate tamaa, endeleeni, endeleeni mpaka kama tunavyosoma, na natumaini ndivyo alivyojitahidi baba askofu wetu kuangalia hayo mahubiri ya Nabii Isaya sehemu ya pili sura ile ya 30 ya 40 mpaka sura ya 55. Ndugu zangu, hatuna muda zaidi, lakini ni kugusia tu. Nafikiri baba yetu aliona pale ambapo Mungu anamwambia Nabii Isaya wahubirie watu kwamba wasiogope. Anasema msiogope, ninawajua kwa jina, ninawajua kabisa, kila mmoja kwa jina lake. Alafu anaendelea na kuhubiri na kusema sio tu kwamba nawajua, hata majina yenu yameandikwa katika viganja vyangu. Hapo bila shaka ndugu yetu Baba Anthony, kwa kusukumwa na mafundisho hayo, amependa kuchukua Nabii Isaya atukumbushe tulipotoka pamoja naye na hata kabla yake, kabla hajaja, na hata mwanzo wa jimbo, kadiri mlivyotembea na Mungu alivyowalinda na kuwaelekeza na akawaambia msiogope. Mnaona matunda yake katika kazi yake. Yeye hawezi kusema hilo, lakini mimi kama mzee wa wazee wenzangu naweza kulisema hilo. Tunamshukuru Mungu pamoja naye kwa kuzingatia na kurejea mafundisho hayo ya Nabii Isaya. Ndiyo maana mtoto kweli alisoma somo la kwanza, wengine labda hatukuliona sawa sawa, lakini sasa tunaelewa kwa nini lilichaguliwa somo hilo. Nabii Isaya sura ya 63 ni hapa mwishoni ambapo basi wamerudi kutoka uhamishoni, na baada ya kurudi kutoka uhamishoni wanaona kwamba matatizo ni yale yale, lakini Nabii Isaya anaambia msikate tamaa, tuendelee, tuwe pamoja, tukaifanye kazi ya Mungu na mwisho tutauona utukufu wake. Baba Anthony, tunapenda tukushukuru kwa kutushirikisha mang'amuzi ya utume wako wa kipadre katika kanisa na katika jamii. La pili, somo la pili kama lilivyosomwa hapa na tukasikiliza kwa makini, tunaona jinsi mzee wetu huyu mjanja kweli alienda moja kwa moja akaona sasa taifa teule, agano la kale, sasa tumeingia taifa jipya, agano jipya. Mtakatifu Paulo na furaha yake ya uinjilishaji kwa watu, hasa jumuiya za kwanza kabisa za Kikristo ni hizo za Tesalonike. Na tunaambiwa katika maandiko matakatifu kwamba Kwa kweli kilichoandikwa kwanza kwenye Agano Jipya ni hizo barua mbili za Mtume Paulo kwa Wathesalonike. Maana yeye ndiye aliyewafundisha neno la Mungu, wakalipokea, na walipolipokea wakaanza kuliishi. Paulo alitukanwa, Paulo alidharauliwa na kabila lake mwenyewe Wayahudi, wakitaka kumuua eti kwa sababu anawahudumia watu ambao si wa kabila la Yuda. Naye ametumwa na Kristo kwa watu wote. Baba Lagwen Anthony, nimeona bila shaka ulikuwa unatafakari juu ya utume wako kama padre na changamoto ulizozikuta hapa hapa katika jimbo lako au mahali pengine, na kwa kupokea changamoto hizo hukuziangalia kama ishara ya kushindwa, bali umeziangalia kama ishara ya changamoto ya Injili, kwamba vipingamizi lazima vitokee, lakini atakayesimama mpaka mwisho huyo ndiye atakayestahili taji. Niombe tu kwamba ulivyotafakari na unavyopenda kututafakarisha na sisi, utuingize zaidi na zaidi katika hili la kuwa wavumilivu na kupokea neno la Mungu bila kujali maneno potofu ya watu au wanaofahamu au wasiofahamu. Nikamshukuru Mungu kwa ajili ya hilo. Baba, asante kutushirikisha, ndio maana tuko hapa. Na somo la Injili ni wazi, umetumwa, unataka kuangalia nini? Huu utume wa upadre si wako peke yako. Unaona, Yesu anawatuma wawili wawili, tena anawatuma wawili wawili waende katika makabila mangapi sijui, lakini amewatuma wawili wawili, wakalihubiri hilo neno. Umekuwa pamoja na ushirikiano na mapadre wenzako. Hongereni mababa mapadre kwa utume wa baba yenu huyu katika kanisa lenu la nyumbani hapa Mbulu. Mmekuwa pamoja mkisukuma mbele gurudumu si la maendeleo tu, gurudumu la kutakatifuzwa, kuungana na Mungu, kuwa kitu kimoja na Mungu na kujenga taifa linalompendeza Mungu. Halafu thawabu yake ni nini? Hapo tutafika wakati ule watu wanaporudi sasa kutoa taarifa ya kazi, wanaambiwa leta mrejesho. Baba Anthony aliangalia hayo katika sala, katika retreat alizofanya miaka hii, na kuangalia kufanya tathmini ya kazi anayoifanya. Aliangalia ni wapi ambapo amefaulu, si kwa sababu ya kujivuna, na niseme hilo baba, ni kwa sababu ya kumwambia Mungu asante. Asante kwamba sikuweza kwa nguvu zangu, bali kwa uwezo wako pamoja na wale ulionipa na uwezo wao, mapadri wangu, watawa wangu, waamini wote walei na wale tulioshirikiana nao katika kazi hii njema, tumefika mahali ambapo na sisi kwa kweli, niseme ule ukweli, tunaweza kusimama na kusema asante Mungu kwa jimbo letu la Mbulu. Tumesimama na tunaendelea mbele. Nyinyi nyote mlioko huko nje, oneni ishara yake Mungu, na ivume sauti hiyo, ndiyo jubilei, kwamba Mungu ametenda makuu kati yenu na ndani yenu. Ameibua watu wa kuweza kuwaendeleza mbele, na bado anaendelea kuwaibua watoto, vijana watu wazima, wazee, ili waweze kuiendeleza hii kazi njema ambayo Kristo ameianza hapa kwenu. Hivyo jubilei sio kitu kingine. Hata tunapopiga tarumbeta kwa huko na huko, watu waulize kuna nini, waambie tunamshukuru Mungu. Yes, why not? Tunamshukuru Mungu. Ndio maana hata mlianza kuimba nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wote alionitendea. Jubilei hii si yake Baba Lagwen peke yake, ni jubilei yenu ninyi wanajimbo wote, na ni jubilei yetu sisi wanakanisa, ni jubilei ya taifa letu, kwa sababu tuko katika kujenga taifa ambalo ni moja, ambalo linashirikiana na ambalo linamcha Mungu. Na hapa Baba yuko macho, na kwa kweli tunapenda tumwambie Mungu.
Ukiona kwamba tumekusanyika kutoka maeneo mbalimbali kwa ajili hiyo, ndiyo sala yetu ya kumwambia.
Mwenyezi safi sana, asante. Sasa mwambia Mwenyezi, ndio tunamwambia Mwenyezi asante. Hakuna sababu ya kujiinamia, kutembea hivi kama watu ambao wameelemewa na mizigo. Tunakuwa huru kwa sababu Kristo ametufanya huru, na kwa sababu yeye yu pamoja nasi na anatenda kazi pamoja nasi na anatubeba kama vile neno lilivyosema katika mahubiri ya Nabii Isaya. Paulo alifurahi na mimi nafurahi, wewe unafurahi. Kama yule afurahi, shauri yake, lakini atafurahi tu, ataona kilichoko pembe yake. Hiyo sio neno. Sasa ndugu zangu, kwangu mimi niseme kwa kweli, jubilei hii inatupa motisha. Ni pale ambapo hawa waliokuwa wameshiriki, wala sio Baba Lagwen peke yake, na sisi maaskofu na mapadri na watawa tunaenda kumwambia Yesu, tazama, mpaka nakwambia mashetani yakakiona cha mtema kuni. Hey! Yesu na yeye akasema, na mimi nimefurahi pamoja nanyi. Angalia nilivyomwona Ibilisi anaporomoka toka mbinguni. Simesikia hivyo? Akaanguka chini pwa, na kazi yake Mwenyezi Mungu inaendelea. Naye mwenyewe anasema, tazameni jamani, nimewapa uwezo wa kukanyaga nge na nyoka, yani kushinda nguvu za giza. Nimewapa uwezo wa kuondokana na ujinga. Nimewapa uwezo wa kuondokana na magonjwa. Nimewapa uwezo wa kutembea pamoja na mimi. Nimewapa uwezo. Na mfurahi sana, si kwa sababu shetani ameanguka ameweza kushinda ubaya, bali furaha yenu na iwe kwa sababu majina yenu yameandikwa mbinguni. Yaani tumeupata ule wokovu, na kama yameandikwa mbinguni, tunangoja nini? Tunaendelea, hatukimbii hata kidogo, wala hatuepi matatizo, na hata mahangaiko hatuogopi, hata uzee si neno, hata ikiwa nini hatuogopi, mradi sisi tunakuwa kitu kimoja na nani? Na Mungu. Na Mungu anakuwa kitu kimoja na sisi. Ametupa kazi ya kuwa manabii wake, tukanyage kanyage kabisa uovu, Tushinde uovu na tushinde ubaya kwa wema. Mtakatifu Paulo tena, ambaye baba yetu amemgusa katika barua yake kwa Waroma sura ile ya ngapi? Ya 12 aya ya 9 mpaka ya 21. Naomba tu niseme ya 9, upendo wenu usiwe na unafiki ndani yenu. Chukieni lolote lililoovu, chukia lililoovu, zingatieni lililo jema, na kama inavyopendeza fanyeni lililo jema mbele ya watu wote. Alafu anamalizaje pale mwishoni? Anasema jamani, kadiri inavyowezekana kwa maisha yenu yote msishindwe na ubaya, bali ushinde ubaya kwa wema. Isitokee hata mara moja tumekanyagwa kanyagwa na ubaya, bali tuhuishwe na huo wema. Na wote tunatangaza Tanzania nzima, kila mahali unapopita siku hizi, hata huko Ulaya na wapi huko Asia, unasikia watu wakija mahali, Mungu ni mwema. Hebu itikieni. Tunasema kila wakati Mungu ni mwema na kila wakati. Alafu tusiposema sawasawa, watoto watatuambia sasa hivi, na hiyo, hebu watoto semeni na hiyo kwa sauti kubwa, na hiyo, na hiyo ndiyo asili yake. Ndiyo hivyo. Kwa hivyo jubilei ni kumshukuru Mungu, na kumshukuru Mungu ni kukiri. Kwanza ni kutambua, kukiri na kuthamini kwamba Mungu ni mwema kabisa, ananipenda. Ndiyo maana kwa kweli tunapoendelea na maadhimisho ya jubilei hatukomi hapa. Tunamtakia Baba Anthony Lagwen safari njema, hakuna kukata tamaa. Na nyinyi ndugu zangu mapadri, kuna mapadri wawili walikataa wasifanye jubilei. Kaambia kwa nini? Akasema mimi bwana baba askofu sifanyi bwana. Kwa nini? Nikiangalia sioni chochote kizuri nilichofanya. Nikamwambia umekosea, upadri si wako. Upadri ni zawadi ya Mungu katika nafsi yako. Usiwakataze waamini kumshukuru Mungu kwa zawadi ya upadre. Huu kuwa kitu kimoja na Mungu, kwani kuna anayeweza peke yake? Si kwa uwezo wa Mungu na nguvu yake. Na waamini tukiunganika, waamini walei, waamini watawa na waamini mapadre, tukamwambia Mungu asante kwa zawadi hii ya upadre katika nafsi ya baba yetu hapa Anthony Lagwen. Hizo baraka si zinatuangukia sisi sote. Halafu na yeye tuombe Mungu apate hata 100 na zaidi na zaidi. Mungu akubariki Baba Anthony, uendelee na moyo huo, moyo huo ambao unajali utu. Unajua wito wa kwanza ni kuwa binadamu, na hapa nimemwona Lagwen anayependa watu, anayethamini watu. Unajua upadre si upadre kama Ukristo haumo ndani yake. Mmesikia ninyi wenyewe alipowaanzishia misa hii amesema tuombeane, maana na mimi ni binadamu, ninaweza kuwa nimekosea hapa na pale kibinadamu na Kikristo, mnihurumie. Halafu na kwenu mapadri na sisi waamini maaskofu kama sehemu ya mapadre, pale ambapo mambo yanamwendea vizuri, iwe ni furaha yetu na iwe ni furaha ya taifa la Mungu katika jimbo letu.
Furaha ya watu wote katika Tanzania Episcopal Conference yetu, katika Afrika ya Mashariki na katika kanisa la ulimwengu mzima. Mungu azidi kukubariki baba. Hata tungesema mpaka jioni hatutaweza kukamilisha. Yeye mwenyewe ambaye ameanzisha hiyo kazi njema ndani yako, yeye mwenyewe aikamilishe. Amin, amina. Tumsifu Yesu Kristo.